Tanganyika, ndugu zetu kina Mchinjita na Esther walipitia mazito, lakini wengi hatujui kwamba yalipangwa mazito zaidi kwa hapa Zanzibar. Wengi hamjui, na hamjui kwa sababu viongozi wenu tuliamua kuyaweka vifuani, lakini tulikuwa tunayajua yote. Na nikwambieni, tumevuka salama. Mwingine yoyote asijivike sifa hii. Tumevuka salama kwa sababu ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Natumia neno kwa sababu, maana amani analeta Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu kakadiria kila jambo lina sababu. Asijisifu yoyote kwamba labda tumevuka salama kwa sababu yake. Tumemsaidia wasaidizi wake, lakini mwisho dhima ile ni yake. Hata tungemshauri vipi, angesema sitaki mnavyonishauri. Leo tungekuwa tunazungumza mazungumzo mengine, lakini alhamdulillah tumevuka salama. Ndugu zangu, paliandaliwa janga kubwa sana, kubwa sana, lakini alhamdulillah tumevuka salama. Na hili nataka nilitumie jukwaa hili kwa sababu leo tuko sote hapa kwa upande wa Unguja, viongozi tuambizane. Mara nyingine anapotokezea machungu, na ndio kawaida ya binadamu, hasira zinapanda, unasema liwalo na liwe, na wako walikuwa wakituona hivyo. Mimi niko makao makuu pale ofisi kuu Vuga, ile siku ya wizi wa mapema tarehe 28, masimu yanakuja Unguja na Pemba. Nimejipa kazi mwenyewe, nazungumza na viongozi wote wa mikoa, watu wanachemka. Wengine dada zangu wapo hapa wanakumbuka, wamekuja mpaka ofisini. Sasa tunaachia, naambia si mmetupa dhamana sisi, twendeni hivi. Yakaja tarehe 29, tayari hakuna mitandao katika nchi, lakini taarifa zinakuja yanayoendelea upande wa pili. Tumeituliza nchi. Sasa nasema la kwenda kuwapelekea ujumbe ndugu zetu, hata tungefanya hayo, watu wengine walikuwa wakidhani kwamba tufanye, mwisho wake ingekuwa nini? Tumeyaona upande wa pili, mwisho wake ungekuwa nini? Hata damu ingemwagika, mwisho wake mtarudi kwenye meza tu. Na hata hao wanaojitia makeke yote na ukali wa kututukana sisi ACT jana Mchinjita kawajibu, tuko hapa hapa, tuko hapa hapa, mtakuja kutukumbuka. Wataruka wende wakizunguka, mwisho watakwenda kwenye meza. Kwa hivyo anachosema Mheshimiwa Othman alibeba dhima ile, na sisi tukimsaidia tumevusha nchi salama. Hili kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa kiongozi akaweza kutizama kwamba maslahi ya watu ni makubwa zaidi kuliko jambo jingine lolote. Kwa hivyo katika hilo pia tunakushukuru sana Maulana Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mwenyezi Mungu akuzidishie hekima na busara, uendelee kutuongoza. Mimi nimekuwa nikiamini na naamini kwa dhati kwamba safari aliyoianza Maalim na wenzake, malengo ya Maalim Mimi naamini Mwenyezi Mungu kamwandikia aje ayatimize Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na nilikuwa nawaambia jana tulikuwa na viongozi, hili mnaweza kuliona labda dogo, lakini mimi naamini ile kiu kuu ya Wazanzibari ambayo ni kuona nchi yetu inarejesha hadhi na mamlaka yake itakwenda kutimia kupitia mkono wa Mheshimiwa Othman Masoud Othman inshallah. Hilo la kwanza. La pili, babu kasema, lakini leo babu kaamua mengine kameza. Alipoyataja makundi matatu akalitaja kundi la tatu. Mimi hili kupitia jukwaa hili nataka kuwapelekea salamu. Kwanza, wasifikiri hatuwajui. Mwenyekiti alitoa lugha, bahati mbaya siku ile hakuitumia, lakini alisema wanajijua, tunawajua, wanajuana. Na nitakwambieni siku ya kikao chao Kisiwandui pale cha kamati maalum, wako miongoni mwao waliosimama kuyapinga haya. Tunawajua kwa majina. Kila jambo lina siku yake, lakini nachosema tunawajua kwa majina. Wako waliosema mnaridhisha bure hawa, si tunakwenda hapa. Mnakwenda wapi? Lakini yuko mmoja yeye katika kuwa ati ndo anawatuliza, akaambia msishughulishwe, msishughulishwe, kwani si tumewaengaenga miezi minane hii, tumevuta miezi minane imekatika kwa mazungumzo. Na akitoka huku nje humtafuta Mheshimiwa Othman akajifanyia muumini mkubwa haya. Lakini tunakuhakikishieni tutawavuta vuta tena hivi hivi na miaka mitano itakwisha kama ilivyokwisha iliyopita. Wajumbe wao, sisi tunajua kwamba yale hayakuwa maneno yake na tunajua akimwakilisha nani, lakini ujumbe wangu, makamu mwenyekiti mwenye dhamana ya siasa za chama chetu Unguja na Pemba, tunaambia sisi ni wastaarabu sana, waungwana sana, lakini sisi si mabwege. Tumejali maslahi ya watu, tumefika hapa. Na wenye rekodi wote tuliowahi kuzungumza nao wanalitambua hilo. Hatujawahi kwenda kinyume na lile ambalo tunakubaliana. Anayekwenda kinyume atakuwa mwingine, sio sisi. Na ndio maana tulipokatibiana na muungwana Mheshimiwa Dr. Amani Karume, hasa maridhiano 2009, hakuja kuwa hata na kipande cha karatasi, lakini yote tulokubaliana yalitekelezwa 100 kwa 100 kwa sababu alikuwa muungwana na sisi tukawa muungwana. Leo inadhihirika ndani ya nchi, kuna kiongozi gani mstaafu mwenye heshima pande zote ndani ya Zanzibar anayemzidi Mheshimiwa Dr. Amani Karume katika nchi? Mimi naamini aingie sasa hivi, sote hapa tungenyanyuka kwa heshima. Kwa hivyo sisi tuna rekodi hiyo. Sasa salamu zangu zitoka kwa hapa, nasema tunayajua yote yoyote wanaokaa wakiyapanga, tunalowaambia tumekubaliana Tumetoka hadharani pande zote, tumetoa kauli kwamba tutayatekeleza pande zote mbili. Sisi watatukuta tumetangulia mbele katika nia njema, lakini wakilikoroga tutalikoroga, wakilikoroga tutalikoroga. Wakidhani hayo waliosema kwamba watatuchezea, wakatafute wa kuchezea, huku hakuchezewi mtu huku.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.